Mara nyingine jioni ya leo nachukua nafasi hii kuwakaribisha. Tuko hapa sasa, ni wiki imepita, tumesalia wiki moja kuwepo mahali hapa, mahali ambapo tunajifunza Biblia, maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vitakatifu, lakini pia yapo mafundisho mbalimbali yahusuyo jamii. Wale ambao wamehudhuria katika vipindi hivi bila shaka watatambua ya kwamba wamebarikiwa sana kwa masomo mbalimbali yanayoendelea hapa. Masomo yanayozungumzwa hapa yanahusu jamii, kama ambavyo imekuwa ikitangazwa. Mikutano hii ni mikutano ya watu wote, haibagui dini, rangi, kabila, jinsia. Ni mikutano kwa ajili ya jamii, na ndiyo maana waseminishaji wanatoka sehemu mbalimbali. Katika mikutano hii tumekuwa na mashehe wakizungumza pamoja nasi, wakizungumza na hadhira hii, lakini pia na wakazi wa Kitangiri kwa masuala mbalimbali ikiwemo malezi ya familia na watoto. Lakini pia tumekuwepo pamoja na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wakituasa na kutufundisha katika yale ambayo yatupasayo kuyatenda kwa ajili ya kuishi maisha ya kutii sheria na kanuni za nchi, lakini pia tukifata kuishi kwa amani kwa ustawi wa taifa letu. Lakini pia jana tumekuwa na somo ambalo limesisimua wengi sana, somo linalofundisha juu ya usalama nyumbani kuhusiana na majanga ya moto, namna ya kujikinga na mambo ya moto katika familia zetu. Nyumba nyingi zinaungua, za Waislamu zinaungua, za Wakristo zinaungua, za wapagani zinaungua. Kwa hiyo ndio maana mikutano hii ina faida kwa kila mmoja wetu. Na hivi karibuni tena tumeona somo hilo ni la muhimu sana. Hapa katikati tutawaleta tena watu hawa ili waje watufundishe zaidi. Lakini kesho kwa kadri ya neema ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na kipindi kinachohusiana na janga la madawa ya kulevya kwa vijana wetu. Madawa ya kulevya kwa aina zote. Mashehe watakuwepo, wachungaji watakuwepo kwa ajili ya kutuonyesha vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasemaje kuhusiana na janga hili baya kabisa. Vijana wetu wengi tunapoteza nguvu kazi kwa sababu ya madawa ya kulevya. Hivyo nami nichukue nafasi hii kuwaalika kuendelea kuwasihi, endeleeni kuhudhuria pamoja nasi katika viwanja hivi. Jioni leo niendelee kuwakaribisha tunapoanza somo lingine zuri sana ambalo hautadiriki kulikosa. Tunaendelea na masomo ya kujifunza masuala ya unabii. Sasa nipende kutangaza jambo moja kwanza kabla sijaingia ndani kwenye somo langu. Katika viwanja hivi tumekuja na kozi ya Biblia. Ipo chuo cha Biblia ambayo makao makuu yake ni Morogoro. Chuo hiki huendesha kozi kwa njia ya posta, lakini kwa sababu ya kuendelea kuisaidia jamii, sisi tumekuwa mawakala wa chuo hiki kikubwa kabisa ulimwenguni kinachotoa mafundisho ya Biblia. Unaweza ukajiandikisha na ukawa unapata masomo haya kwa njia ya posta, na mwisho wa wakati ukahitimu ukapatiwa cheti ama certificate ya kuhitimu maandiko matakatifu Biblia. Wale wote ambao wangependa kujifunza Biblia, kuyafahamu maandiko, kupata certificate ya Biblia, wanatiwa moyo kujiunga na kozi hii, na badala ya kuanza kugharimika kuwasiliana kwa njia ya posta, basi sisi ni mawakala wa chuo hiki.
Na masomo haya tunayo hapa yanaitwa Sauti ya Unabii. Mambo mengi ambayo yanafundishwa hapa, lakini pia kwa kuzama ndani katika Biblia unaweza ukajifunza mambo haya, na baada ya kuhitimu kozi hii utapatiwa cheti kizuri sana ambacho utaweka kwenye fremu na utatundika hata ndani yako ya nyumba yako. Mtu akija anafahamu ya kwamba wewe umehitimu kozi ya Biblia. Lakini cheti hicho kinaweza kikakusaidia popote pale kwamba wewe umesoma na kuhitimu certificate ama cheti cha mafunzo ya Biblia. Hivyo niwatie moyo wale ambao mnatusikiliza wengine kutoka mbali, ofisi ya masomo haya iko pale kwenye meza. Tungependa kuwaandikisha, na kabla hatujatoka hapa, kama utakuwa mwangalifu, utakuwa ukija, wale wageni wetu, njoo ujiandikishe na utachukua somo, utasoma, na baadaye ndani yake pana maswali. Jibu maswali hayo, utarudisha, yatasaishiwa. Ukipata 100 kwa 100 vyema sana, lakini ukipata 80 90 vizuri sana. Na baada ya kumaliza, huenda kama utamaliza kabla hatujaondoka hapa, unaweza ukapata cheti chako hapa hapa. Mwisho wa mikutano hii tutakuwa na sherehe pongezi kwa wale ambao watakuwa wamehitimu masomo haya. Nimechukua muda mwingi kuyatangaza na kuyapigia madebe masomo haya kwa sababu Biblia ni nuru na ni taa, na kwa kweli watu wa dini zote husoma Biblia, hata ndugu zetu Waislamu wanasoma Biblia. Sasa ili uongeze uelewa wako kwa Biblia, jiunge na kozi hii na Mungu atakubariki sana. Baada ya kuisema hivyo, niseme tu kwamba waratibu wa kozi hii wako katika meza ile, wananyosha mkono pale, pungeni, punga kabisa watu waone. Wanayo masomo haya, jiandikishe, chukua, nenda kasome nyumbani, urudishe majibu, halafu utachukua somo lingine. Jitahidi umalize kabla hatujatoka hapa. Baada ya kusema hayo mambo muhimu sana, naomba sasa niwaalike katika somo ambalo tulilianza kama majaribio, lakini naomba leo tuingie kwa undani zaidi tukijifunza kitabu cha Ufunuo. Tuombe. Baba wa mbinguni, tujalie tena jioni ya leo kulielewa neno lako kupitia Roho wako Mtakatifu. Neema yako iwe pamoja nasi. Nitumie mimi tu kama spika ama chombo cha kuzungumza na watu wako jioni ya leo, lakini neno hili litusogeze karibu na wewe zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Katika jina la Yesu, amina. Ujumbe wa Yesu Kristo wa siku za mwisho. Yesu anao ujumbe kwetu katika nyakati hizi za mwisho, na anazungumza nasi kupitia kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa ajili ya kanisa la Kikristo. Kwa kweli ukisoma vitabu vingine vya manabii, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alitufundisha hapa, vitabu vile 39 vya Agano la Kale viliandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na mambo mengi yaliyokuwa akimtabiri Yesu Kristo. Lakini kitabu cha Ufunuo kimeandikwa baada ya Yesu kuzaliwa na kufanya huduma yake kisha kupaa mbinguni. Na unajua Wakristo kwa Waislamu wala ambao kwa mujibu wa semina zetu hapa tunawaita ni uzao wa Ibrahimu, wote wanaamini juu ya Nabii Isa. Kwa Waislamu wanamuita hivyo, na kwa Kristo wanamuita Bwana Yesu. Wote tunaamini ya kwamba alikuwepo hapa duniani akafanya huduma zake, lakini baada ya huduma zake alipaa mbinguni na kwamba yupo hai hata sasa. Sasa hiyo inakubalika kwa dini zote. Sasa kitabu cha Ufunuo kinaandikwa baada ya yeye kuwa amepaa, na sasa mambo ambayo tunayaona katika kitabu cha Ufunuo leo, tutaangalia ujumbe wa muhimu sana katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Tutajifunza Ufunuo sura ya kwanza Kama ambavyo tumekuwa tukisema, kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo. Sasa leo tuangalie mambo muhimu yaliyopo katika sura ya kwanza. Kwa kweli kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza tungeweza kukiita ni utangulizi wa kitabu kizima cha Ufunuo. Na kama ingekuwa waandishi wa siku hizi, kabla hujaanza kusoma kitabu hapa mwanzo huwa kuna ukurasa umeandikwa yaliyomo. Yaani ule ukurasa wa yaliyomo unaeleza kwamba kitabu hicho kinahusu nini. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza ni kama yaliyomo ya kitabu cha Ufunuo chote. Yaani inaweza ikawa ni kama summary ya yale ambayo yatafuata katika sura zingine. Lakini katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kinaelezea mambo ya imani muhimu, imani ya Kikristo. Kuna mafundisho makuu kama ambavyo tutakavyoyaona ya muhimu katika imani ya Kikristo yamewekewa muktasari katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kama utangulizi kinaanza kujinadi chenyewe kwa kusema ya kwanza kwamba ufunuo wa Yesu Kristo. Hapa sasa nasoma sura ya kwanza aya ya kwanza, tutaipitia sura yote leo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Haya mambo ambayo yanafunuliwa katika kitabu hiki cha Ufunuo hayana budi kuwako upesi. Maana yake ni kwamba yanaanza katika kanisa la kipindi cha mitume kwa kuanzia wakati wa Yohana mwenyewe. Na anasema naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyoyashuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Yohana anajinadi ya kwamba yeye ni mashahidi, aliyaona mambo ambayo ameyasikia kutoka kwa Yesu. Na kwa kweli Yohana kila mara anapoanza kuandika waraka wake ama ujumbe wake, lazima anajitambulisha na kujipatia mamlaka ya kwamba anayoyasema sio mambo ya kubahatisha, ni mambo ambayo ameyasikia na kuyaona. Lakini kwa habari za Yesu anasema amemuona na kumsikia na kumtazama. Katika kitabu cha Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, sikiliza Yohana anavyojinadi akisema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wenu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana anasema lipo jambo tumeliona, tumelisikia, tumelipapasa, tumeligusa. Kwa habari gani anaendelea? Ni kitu gani hicho alichokiona na kukipapasa? Je, neno unaweza kuliona? Neno unaweza kulipapasa? Neno unaweza kulishika? Bila shaka Yohana alikuwa ana maana ya kitu zaidi. Anasema hilo neno ni neno la uzima. Na katika kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza aya ya kwanza anasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ina maana anaposema neno tuliloliona, tulilolisikia, tulilolipapasa, tuliloligusa, habari ya neno hilo si neno lingine isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Yohana analeta habari za Yesu, sio za kusikia kwa mtu mwingine, wala sio za kusimuliwa, ni habari alizozisikia kwa Yesu mwenyewe. Yohana anatuelezea, na leo ninataka tujifunze mambo ambayo Yako katika kitabu cha Ufunuo. Kwanza katika kitabu cha Ufunuo tunapata sifa za heri. Kumbuka kwamba huu ni ujumbe wa Yesu kwa Yohana. Na Yohana anapoleta kitabu cha Ufunuo, yako mambo muhimu anayoyatilia mkazo na kuyasisitiza, na anatamka heri kwa wale wanayoyazingatia. Yesu alipokuwa hapa duniani, anapoanza kazi zake, baada ya kutoka jangwani kujaribiwa, alipokuwa katika ule mlima pamoja na wanafunzi wake, alianza kwa kutamka heri. Anasema, heri walio maskini wa roho, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5, ukianza tu aya ya kwanza utapata heri nyingi. Katika kitabu cha Ufunuo zipo heri pia ambazo Yesu anazitamka. Ufunuo sura ya 14 aya 13 anasema, nikasikia sauti ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu nyingi. Katika kitabu cha Ufunuo hicho hicho anaelezea tena katika sura ya 19 aya ya 9, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 6, heri nyingine, heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika huo ufufuo wa kwanza, juu ya hao mauti ya pili haina sehemu. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 22 anapomalizia anasema, tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Sasa zipo heri ambazo zimetamkwa katika kitabu cha Ufunuo na ni lazima kuzingatia. Unapoambiwa heri, hilo ni jambo jema, wapaswa kuzingatia. Sasa Yohana anasema, anapoandika kitabu cha Ufunuo anasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Wapendwa, kitabu cha Ufunuo ndio kitabu pekee kinachowatia moyo wasomaji wake na kuambia kwamba heri unapokisoma, sio tu ukikisoma, lakini kama haujui kukisoma, kama utasomewa na ukasikia na ukatii yaliyomo, kitabu kinasema wewe pia una heri. Kwa nini tuwe na heri? Anasema wakati umekaribia. Kwa hiyo tuna heri iliyoje iwapo tutashika na kuyafuata yale yaliyoandikwa humo. Na ndio maana katika mikutano hii tumechagua kujifunza kitabu hiki kwa sababu zipo heri kwa kufuatana katika kitabu hiki. Sasa katika kitabu hiki, jambo la pili linalofunuliwa kwetu ni kwamba Yesu yupo wakati wote. Hakujawahi kuwa na wakati ambapo Yesu hajawahi kuwapo. Yeye yupo siku zote. Na ndiyo maana Yohana kwa kutambua kwamba Yesu yuko siku zote, anarekodi ombi la Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 17, ukiangalia aya ile ya 5. Yesu anasema, na sasa Baba, unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Maana yake kwamba Yesu mwenyewe alikuwako kabla hata hajaja hapa duniani kuzaliwa. Kwa nini alikuja? Ni kwamba tu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu yuko siku zote. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kinaonyesha. Soma katika aya ya 4 nasema, Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Tutaona huko mbele anamtambulisha atakayekuja, ye mwenyewe anajitambulisha katika aya ya 7.
Na katika kitabu chote cha Ufunuo anasema anakuja upesi. Sasa anasema kumbe alikuwako, yupo na atakuja. Yaani hakukuwa na wakati ambapo Yesu hajawahi kuwako. Hilo ndio jambo la muhimu tunalolipata katika kitabu cha Ufunuo. Usije ukasema kwamba Yesu anao mwanzo. Yako mafundisho ambayo yanaenea siku hizi katikati yetu ya kusema kwamba Yesu, eti Yesu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza. Upo wakati ambapo Yesu hakuwako. Maandiko matakatifu kote yanamtangaza Kristo ya kwamba hakuna wakati ambapo hakuwahi kuwa hayupo. Yeye yupo. Na kwa kweli katika kitabu hiki tutaona huko mbele anajinadi, anasema yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Hii ina maana ya kwamba Yesu sio tu nabii kama ambavyo wengi wanaweza kusema kwamba ni nabii tu kama manabii wengine waliokwisha kupita. Hapana, Yesu ni zaidi, kwa sababu anajinadi yeye mwenyewe kwamba alikuwako kabla ya ulimwengu kuwako. Hilo ni jambo la pili tunaloliona katika kitabu cha Ufunuo. Jambo la tatu linaloelezwa katika kitabu cha Ufunuo ambalo baadaye litafafanuliwa vizuri kule mbele ni kwamba Yesu ndiye mfalme anayekuja, na yeye ni mfalme wa wafalme. Kitabu cha Yohana au Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya ya 5. Sikiliza anavyosema. Anasema tena zitokazo kwake Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yako mambo mawili hapa tutahitaji kuyazungumza. Jambo la kwanza, Yesu ndiye mfalme wa dunia, ndiye mfalme wa wafalme, tena ni mfalme ajaye. Katika kitabu cha Ufunuo cha Danieli ameelezwa vizuri ya kwamba atakapokuja falme hizi zote zitavunjavunjwa na yeye ufalme wake utakuwa wa milele. Kwa hiyo anakuja tena mara ya pili, na anapokuja safari hii haji kama mtoto aliyezaliwa katika hori la kulisha ng'ombe, haji kama mtoto mchanga asiyejiweza, haji kama mtu anayehangaika na kutembea kwa miguu katika Bethlehemu ya Uyahudi na katika Samaria, lakini anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wapo watu wengi ambao wanangojea kurudi kwa Yesu. Wapo wengi wanaoamini kwamba Yesu atarudi, lakini bahati mbaya ni kwamba wanaamini tu kwamba atarudi, sawa. Na baadhi ya watu hapa duniani wanafundisha ya kwamba eti Yesu kitakachomleta hapa duniani mara ya pili ni kwamba aje aoe tu. Sasa yani kama alishindwa kuoa miaka 30 akiwa hapa duniani, hawezi, yani kuoa sio issue sana ya kumfanya hata kama asingekuwa nabii basi, hata kama asingekuwa chochote. Yani hata mimi nisingekubali kuacha mbingu na enzi zote eti nije tu kwa sababu ya kuoa. Kwa nini nisingoje wanawake huko peponi basi? Kwa hiyo hayo mafundisho hayapo katika kitabu chochote cha dini. Hata ukisoma Qurani hautakuta fundisho hilo. Ukisoma Biblia hautakuta fundisho hilo. Hayapo hayo mafundisho. Kwa hiyo Yesu anarudi kama mfalme. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kinamtambulisha yeye anakuja kama mfalme. Pote katika Biblia amedhihirishwa ya kwamba ana utukufu huo na anastahili kuwa mfalme. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 ya 9 hadi 11 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa kila goti litapigwa, huyu ni mashuhuri, huyu ni mtu mkuu, huyu ametukuka. Tena anasema vitu vya mbinguni vipige goti kwa jina la Yesu. Vya mbinguni ni nini? Nani wanakaa mbinguni? Malaika wapige magoti kwa Yesu.
na vya duniani. Nani wanakaa duniani? Wanadamu. Wanadamu wapige magoti kwa Yesu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinamtambulisha kama mfalme wa wafalme anayestahili kupigiwa magoti. Jambo la nne, kitabu cha Ufunuo kinatutambulisha ya kwamba sisi tutatawala pamoja na Bwana. Hili ni jambo la muhimu sana, jambo jema sana. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza aya 7 anasema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Yeye atatufanya sisi kuwa wafalme. Yaani Kristo anaporudi mara ya pili, sisi pamoja na yeye katika ufalme wake tutakuwa watawala. Wewe nikwambie ni hivi, Mungu hakuumba dunia hii tu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya 3 inasema kwamba Mungu aliumba malimwengu, na kwa mujibu wa Biblia ya King James Version anasema kupitia Yesu Kristo anatumia neno he created other worlds. Yaani ina maana ziko dunia zingine huko, yako malimwengu mengine huko. Na hivi karibuni wanasayansi, unajua wanasayansi ni watundu, wana mavyombo huko, masatellite, wanaanza kupima pima huko. Wanasayansi wanaanza kukiri ya kwamba kuna uwezekano wa viumbe vingine huko katika dunia. Tena wanapima, wanaona kabisa kwamba kuna dunia zingine zipo ambazo ni bora zaidi kuliko hata yetu. Yaani hata wanasayansi wameshaanza kupata mguso, ila tu hawajui namna gani ya kufika kwenye hizo dunia nzuri. Sisi katika Biblia tunaamini ya kwamba iko sehemu Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 aya ya kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Anasema ninaenda kuandalia makao, na nikirudi nitakuja tena niwachukue, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Kwa ina maana Yesu anarudi kutuchukua katika dunia nyingine bora kabisa anayoitengeneza, sayari nyingine nzuri zaidi anayoitengeneza, mji mzuri. Uko mji amekwenda kuandaa makao mazuri, na yameelezewa vizuri katika kitabu cha Ufunuo. Huenda katika mikutano yetu tukipata nafasi tutapata tu muonjo wa maelezo ya hiyo eneo zuri ambalo Mungu anatuandalia. Sasa ni kwamba upo uwezekano wa malimwengu mengine mazuri, dunia zingine zilizo nzuri. Sasa wanasayansi wanahangaika, mara wanatuma vyombo kwenye sayari ya Mars, wanadhani labda ni huko wanataka kwenda. Na kuna bwana mmoja tajiri sana duniani hapa sasa hivi ndiye anadhamini hizo tafiti za anga, anaitwa Elon Musk, tajiri kubwa sana kule Marekani. Anatengeneza maroketi hayo, yeye ndiye anadhamini utafiti wa anga huko. Wanatumia mabilioni mengi sana kutuma vyombo kwenda katika sayari za Mars kuchunguza, na wanaangalia namna gani wazifikie hizo sayari, hayo maeneo mazuri. Elon Musk anasema ifikapo mwaka 2050 atatuma mtu wa
Kwanza katika sayari ya Mars. Hivi sasa wanafanya majaribio ya kupeleka paka na viumbe wengine katika sayari hiyo, lakini sayari hiyo kwa kadri wanavyoitafiti ni kavu, ni jangwa, haina uwezekano hata wa maisha. Sasa Elon Musk na wengine, kwa nini mhangaike na mabilioni ya pesa? Si mwape watu tu wenye njaa. Ipo ndege, ipo space shuttle ambayo Bwana anatuandalia watakatifu wake watachukuliwa kwenda kwenye hayo
Baada ya dhambi kuingia duniani, namna ambayo mwanadamu angeweza kupatanishwa na Mungu isipokuwa kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo tu ndio wanadamu wanaweza kupatanishwa na Mungu. Ndio maana mitume kwa kulifahamu hili wakasema walipokuwa wakitangaza Injili baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni, Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12 wanasema, wala hapana jina lingine chini ya mbingu litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa la Yesu. Kwamba hapana jina chini ya mbingu ambalo wanadamu wanaweza kuokolewa isipokuwa kupitia Kristo na Kristo pekee. Ndio maana yeye mwenyewe anasema, mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ni Kristo pekee. Ndio maana Ufunuo kinamtangaza kwamba yeye ndiye aliyetuosha dhambi zetu kupitia kifo chake msalabani. Damu yake inatosha kutusafisha dhambi. Kwa hiyo ikiwa unataka kukubalika mbele za Mungu ni kupitia kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Jambo lingine la saba ambalo linafundishwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, tunajaribu kuangalia summary ya mafundisho makuu ya dini ya Kikristo kwa kweli katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Yesu katika hekalu la mbinguni. Yesu ni kuhani wetu wa hekalu la mbinguni, anahudumu katika hekalu la mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 10, Yohana anaripoti anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Mambo ya vinara vya taa saba vinapatikana katika hekalu. Kisoma vizuri katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 kuanzia aya ya 8, Mungu anamwita Musa anasema, naona wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao sawa sawa na haya ninayokuonyesha. Musa akaitwa kutengeneza ile hema ya kukutania ambayo ndiyo ilikuwa inafunua mpango mzima wa ukombozi. Na katika hema hiyo tunaona ilikuwa na vyumba viwili. Cha kwanza kinaitwa patakatifu, cha pili kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Cha kwanza katika chumba hicho mulikuwa na vinara vya taa saba. Pote katika kitabu cha Ufunuo utaona kinamtambulisha Yesu akihudumu kama kuhani katika hekalu la mbinguni. Kwa hiyo fundisho la hekalu la mbinguni kama linavyofundishwa na Wakristo ni fundisho la Biblia. Of course, si Wakristo wote wanafahamu hili, lakini kanisa la Waadventista wa Sabato hufundisha fundisho hili ambalo ni la kibiblia kwamba Kristo ni kuhani wetu katika hekalu la mbinguni, na Yohana akamuona katika wakati huo, karne hiyo ya kwanza, alikuwa akihudumu katika hekalu la mbinguni, chumba cha patakatifu. Na ilipofika mwaka 1844 kwa mujibu wa unabii na historia, aliingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Ukitaka kufuatilia mambo haya, jifunze tena unabii wa Danieli. Na of course wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao, tumerekodi na mafundisho haya na kuweka katika mitandao juu ya huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinamfunua Yesu kama kuhani wa hekalu la mbinguni. Yuko katika vinara vya taa saba. Sasa jambo lingine linafunuliwa hapo, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hii siku ya Bwana ni kitu gani? Imetajwa pia katika kitabu cha Ufunuo. Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku gani? Kwa kweli neno hili siku ya Bwana linaonekana hapa katika kitabu cha Yohana, na linaweza kuwa labda kuleta mkanganyiko lisieleweke vizuri, lakini ukifuatilia vizuri kwa mujibu wa maandiko matakatifu, ipo siku ambayo Biblia inaiita ni siku ya Mwenyezi Mungu, ni siku ya Bwana. Tunafahamu ya kwamba kwa mujibu wa juma zipo siku saba.
Lakini miongoni mwa hizi siku saba iko siku ambayo Mungu ameitaja kwamba hii ni ya kwangu. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya 8 inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Sio ya Wayahudi, sio ya mwanadamu, ni Sabato ya Bwana. Kwa hiyo siku ya saba ni ya Bwana, inaitwa Sabato, hiyo ni siku ya Bwana. Kwa mujibu wa kitabu cha Marko sura ya 2 aya 28, Yesu alipokuwa hapa duniani akajitangaza akasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hiyo siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana, ni siku ya Bwana. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20 aya 20, Mungu mwenyewe akatamka anasema, zitakaseni Sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kufahamu ya kuwa mimi ndiye Bwana niwatakasaye. Kwa hiyo ina maana Mungu anasema sabato zake, sio sabato za Wayahudi, sio sabato ya mwanadamu, sio sabato ya nani, ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo siku ya Sabato inaitwa siku ya Bwana. Sasa ngoja niwaambie kwamba hapa katikati kumekuwepo na mabadiliko na Sabato kubadilishwa, na kwa sababu hiyo watu wamehamisha utukufu wa Sabato ukawekwa katika siku ya Jumapili. Na hiyo siku ya Jumapili katika ulimwengu wa Kikristo pengi imejulikana kama siku ya Bwana, ikiitwa ni siku ya Dominika, siku ya Bwana, the Lord's Day. Lakini haya maneno ya kuyaita siku ya Jumapili kuwa siku ya Bwana sio maneno yaliyokuwa yanajulikana kwa wanafunzi wa Yesu. Kumbuka huyu anayeandika hapa ni mwanafunzi wa Yesu, Yohana. Kwa Yohana ukimwambia kwamba Jumapili ni siku takatifu ya Bwana, Yohana hatakuelewa, kwa sababu kwanza Yohana ni Myahudi, na kwa asili tu Wayahudi isingetokea kwamba wakaiita Jumapili ni siku ya Bwana. Kwamba kwa sababu alifufuka, hiyo sio sababu, kwa sababu hakuna historia yoyote katika maandiko matakatifu, katika Biblia yote, wanafunzi waitukuze siku ya Jumapili. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 ya 13, Paulo mwenyewe ambaye ndiye champion wa haki kwa imani na sehemu kubwa ya kitabu cha Injili cha Agano Jipya imeandikwa maandiko mengi ya kwake. Utaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16:13, Paulo anasema tukatoka nje ya lango tutafute mahala ambapo tukadhani pana mahala pa kusali. Yeye Paulo na wanafunzi wengine wote walikuwa wakisali na kutunza siku ya Sabato. Lakini mitume wote, na jambo la msingi ni kwamba ikiwa kuna badiliko lolote la Sabato, wanafunzi ndio walikuwa wa kwanza kutekeleza, kwa sababu wao walimsikia Yesu akihubiri na bila shaka mafundisho yake waliyashika, na sisi tunapokea kwao. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 50 ya 24 ya 23, ukianzia aya ya 53, Kristo alipokuwa amekufa katika msalaba, jioni ile inaitwa ilikuwa siku ya maandalio. Soma aya ya mwisho ya sura hiyo, inasema na Sabato ilikuwa inaingia, wale wanawake wakaenda kuweka tayari manukato, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamuriwa. Na hawa ni wanafunzi wa Yesu. Ikiwa kuupaka mafuta mwili wa Yesu lilikuwa ni jambo jema kwao, lakini kwa sababu ya Sabato hawakulifanya. Sabato kwao ilikuwa ya muhimu kuliko kwenda kufanya shughuli ya kupaka mafuta mwili wa Yesu. Kwa hiyo hii inaonyesha hakuna historia yoyote mahala popote kuonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walifanya kazi siku ya Sabato na badala yake wakapumzika Jumapili na kuita siku ya Bwana. Jambo hili la kuita siku ya Bwana limetokana na mapokeo ya kihistoria. Hii sasa ni historia. Mapema kabisa huko kabla ya kanisa la Kikristo kulikuwepo na dini zingine za upagani katika Rumi, na walikuwa wakiita siku ya kwanza ya juma kama siku ya jua, Dies Solis. Na katika siku hiyo ilikuwa ni siku takatifu kwa ajili ya Mungu jua. Na kwa kweli siku zilikuwa za miungu, kila siku kulikuwa na Mungu anatawala kulingana na miungu ya sayari. Kwa hiyo mwaka katika karne ya 4 mwanzoni ndipo askofu wa Rumi anaitwa Silvester, Papa Silvester, ndiye ambaye wa kwanza kutangaza Jumapili kama siku ya Dominika, yani siku ya Bwana. Kumbuka hii ni karne ya 4 mwanzoni, mwaka wa 300 na kitu. Miaka mingi na mitume walishapita na Yesu alishapita. Hapo ndipo neno la siku ya Bwana kama Jumapili likaanza kujulikana katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hiyo haiwezekani kwamba Yohana alikuwa anamaanisha siku hiyo. Jambo la mwisho katika kitabu cha Ufunuo, Yesu ni mshindi dhidi ya mauti na yeye ndiye atakayewafufua wafu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, anza 12 ya 17, lakini nisome aya inasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu anasema anazo funguo za mauti na za kuzimu. Maana yake ni kwamba ni kwa sauti ya Yesu Kristo wafu watatoka makaburini. Yesu ndiye atakayewafufua wafu. Sikiliza anavyosema yeye mwenyewe alipokuwa hapa duniani. Sikiliza anavyosema alipokuwa hapa duniani katika kitabu cha Yohana sura 5 aya 28. Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, yani sauti ya mwana wa Adamu. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Wataisikia sauti ya Yesu na watatoka makaburini. Watu watatoka makaburini kwa sauti ya Yesu na Yesu peke yake. Sikiliza, anaendelea kusema Yohana 11:25, Yesu akamwambia Mariamu, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani njia pekee ya kufufuliwa tena, tutafufuliwa tu kwa sauti ya Yesu. Sikiliza, Biblia inaendelea kurekodi. Yohana sura ya 6 aya 39, Yesu anaendelea kusema, na mapenzi ya Baba ndiyo haya, ya kwamba katika wote alionipa Baba nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Yesu ndiye anajinadi na kusema anaweza kufufua wafu, anazo funguo za kuzimu na za mauti. Paulo akilifahamu hili akawaambia Wathesalonike katika kitabu cha Wathesalonike 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu italia, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Yesu ndiye atakayewafufua, lakini kigezo cha kufufuliwa ni ufe katika Kristo. Na ndiyo maana leo mtumishi wa Mungu atasimama, na akisimama kuita wito, jitoe, kwa sababu mwisho wa wakati tuliopo hapa tutakufa. Na kama utakufa, njia pekee ya kufufuka ni kwa sauti ya Kristo. Yeye mwenyewe atashuka na mwaliko na parapanda. Jambo la mwisho, Yesu ndiye mlinzi wetu na ngome yetu. Yeye ametuchora katika viganja vya mikono yake. Ufunuo Sura ya kwanza 16 inasema, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali ukikata kuwili katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Alikuwa na nyota saba. Nyota hizo ni nini? Katika aya 20, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Yesu anatembea katikati ya makanisa akitia moyo watumishi wake ambao ndio nyota, amewachora katika mikono yake, wako mikononi mwa Yesu salama. Wale wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wako salama katika mikono ya Yesu. Yesu anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ile misumari aliyopigwa ilikuwa ni chapa ya kuonyesha wale wote watakaokubali kifo chake wako salama mikononi mwa Yesu. Jioni ya leo ukimpokea Yesu uko salama mikononi mwa Yesu. Naye anasema wale wote alionipa Baba sitampoteza hata mmoja, nitawahifadhi mpaka siku ya mwisho, nami nitawafufua. Jioni ya leo wito ukitolewa, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakuchora katika vitanga vya mikono yake. Na jioni ya leo wito utakapotolewa, jitoe kwa Yesu, mkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu mikononi mwake tuko salama. Mikononi mwa Bwana tuko salama. Jioni ya leo Bwana wabariki sana. Tunapoendelea na mikutano hii, endeleeni kufuatana pamoja nasi, tutaendelea kujifunza zaidi ujumbe uliopo katika kitabu cha Ufunuo. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Amina. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, hakika umetuchora katika vitanga vya mikono yako. Jioni ya leo, nje yako Bwana hakuna usalama. Nje yako Bwana hakuna ufufuo. Nje yako Bwana hakuna ulinzi. Jioni ya leo tusaidie kutambua ya kwamba kupitia damu yako peke yake twaweza kusafishwa dhambi zetu. Jioni ya leo tusaidie kuamini ya kwamba Bwana ulikufa kwa wokovu wetu. Acha Bwana tuthamini kafara ya msalaba wa Kalvari. Jambo lolote lisituzuie. Acha nuru yako iangaze katika milima hii, kokote sauti yako inakosikilikana. Jioni ya leo wito utakapotolewa, acha watu wako wasimame upande wako, kwa sababu wakati umekaribia sana wa kurudi kwako. Nasi Bwana, acha tukungoje na kukuraki siku ujapo, tukisema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, nasi tufurahie na kushangilia wokovu wake. Tuandae Bwana kwa kurudi kwako, katika jina la Yesu, amina.